Ndugu waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nipende kuwapongeza kwa kuacha shughuli zenu kwa ajili ya kuja kumsapoti mtoto wetu, binti yetu, rafiki yetu Dina kwa ajili ya ufunguzi huu wa chombo chake cha habari. Hii inaonyesha ni namna gani wanawake tunaweza. Ni mwanamke lakini naye amethubutu. Dina, hongera sana. Dina, ninakupongeza, naomba upokee shukrani. Kwa kweli anastahili pongezi. Na pia nipende kuwaasa wanawake wenzangu kwamba ile tabia ya kuwa waoga kwamba mimi mwanamke siwezi, nipende tu kuwaomba na kuwasisitiza kwamba tujitokeze kwenye nafasi mbalimbali, ziwe za uongozi mahali popote, tusiogope, kwani wanawake tunaweza. Hata ikiwa nafasi ya udiwani, kuna diwani amekaa hata miaka 10 kwenye kata, unaona kabisa kwamba huyu simwezi. Hapana, unamweza. Kama yeye ameweza, wewe ushindwe una nini? Kwa hiyo wanawake tuwe na uthubutu wa kugombea nafasi mbalimbali. Pia ndugu waandishi wa habari, nipende tu kusema waandishi wa habari wanatakiwa kuthaminiwa. Waandishi wa habari wanatakiwa kupendwa. Ndugu zangu, kwani hao waandishi wa habari sisi tulioko huku Nyamongo hatuwezi wote, hata kama kuna changamoto sehemu tukaifikisha mahali husika, lakini kupitia hawa waandishi wa habari, hata kama kuna changamoto za namna gani, hawa waandishi wa habari wana uwezo kufikisha habari zetu na changamoto za eneo husika mahali popote, hata Mheshimiwa Rais akazisikia, na zinaweza kutatuliwa kwa haraka sana kupitia hawa waandishi wa habari. Kwa hiyo basi, kwa sababu hawa waandishi wa habari husaidia kuibua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii na husaidia kupatikana kwa utatuzi kutoka kwa wahusika, yaani serikali. Ndugu zangu waalikwa na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaelewa taaluma ya habari ina sheria zake na waandishi wanazifahamu. Nimwombe waziri husika wa habari na mawasiliano alione hili kwa undani na uhuru wa habari uwekwe bayana ili wanataaluma wafuate misingi ya taaluma ya habari, kwa sababu waandishi wa habari watu wengine wameshazoea kuwaona tu watu wa kawaida. Hapana, tupende kuwathamini waandishi wa habari kwa sababu bila hawa changamoto zetu haziwezi kutatuliwa. Kwa mfano, hili eneo la Nyamongo linaweza kuwa kuna shida sana ya maji, lakini sisi tunakuwa tunalalamika tu wenyewe wahusika wa mitaa husika kwamba jamani, tuna shida ya maji, lakini kupitia hawa atakaposimama mtu akaongea na akalielezea kwamba kuna shida ya maji Nyamongo, hii taarifa inafika, pengine hata mkuu wa wilaya hana taarifa, lakini kupitia hawa waandishi wa habari mkuu wa wilaya atapata taarifa, mkuu wa mkoa atapata taarifa, hata waziri husika atapata taarifa. Kwa hiyo ndugu, nipende tu kuwashauri ndugu zangu, tuwe na ukaribu sana na hawa waandishi wa habari na pia tuweze kuwasapoti pale mtu unapokuwa na uwezo wa kuweza kuwasapoti. Na kitu kingine, serikali ipunguze vikwazo vya taaluma ya uandishi na itambue astashahada kama huduma zingine kama vile elimu, kama vile afya. Tuwape kipaumbele waandishi wa habari. Kwa maana hiyo basi, tuanze.
Kufikisha kero zetu. Mmenielewa ndugu zangu? Ndio. Waandishi wa habari mpo?
Tupo.